Nandy inaonekana kuna vitu ambavyo anavipitia na ni vizito sana. Yawezekana pengine tunaiona furaha kwenye uso wake, lakini moyoni mwake kuna vitu vingi ambavyo vinamsibu na vinamuumiza. Sasa ameweza kuweka JUMBE kadhaa kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kwenye Insta story. Ujumbe wa kwanza ameandika kwamba unajua, katika maisha unaweza ukawa unafanya kila kitu machoni pa watu ukaonekana uko sawa na mambo yako sawa, lakini moyoni mwako kuna mengi. Ujumbe wa pili akaandika, sometimes tunasali, tunaimba mapambio, tunajisnap, sio sababu tunataka kuonekana tunajua nyimbo za dini. Hapana, sometimes mtu hiyo ndiyo faraja yake pale anapokuwa na msongamano wa mawazo yasiyokuwa na majibu. Ujumbe wa tatu, watu wanasemaga Mungu wa ajabu sana ameumba kusahau, ila najua kuna watu wanapinga sababu labda kuna mambo yamewatokea na wana experience ya jambo fulani. Mungu ameumba kupunguza maumivu na sio kusahau. Ndio maana mtu anaishi miaka zaidi ya 70, lakini atakumbuka na kuhadithia kwa uchungu mtu aliyemuuma ama kumuumiza kipindi ana miaka 20. Hiyo inaitwa kutosahau, kitu kikikuuma kutoka moyoni. Ujumbe wa nne, tumshukuru sana Mungu sababu kaweza kutupa sura mbili, sura ya moyoni na sura ya usoni. Ya moyoni hauwezi kuakti, itakuwa wazi tu, kama unaumia utalia nayo na ni wewe na moyo wako ndo mtakayejua. Ya usoni inaweza kuchange kutokana na mazingira ili kuepusha maswali yasiyokuwa na majibu. Ujumbe wa tano, tusali sana maana hatujui siku wala saa. Tuwaombee wale tunaowapenda na kuwahitaji kwenye maisha yetu, wawe na mwisho mwema. Tuwaombee pia waliotangulia wapumzike kwa amani, maana tunaamini ipo siku tutaonana tena. Sasa hizo ni JUMBE tano ambazo Nandy ameziandika kupitia Insta story yake, na ni JUMBE ambazo bado tunatafakari, hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja ni mambo gani ambayo anayapitia, yupi ambaye amemuumiza, kwa sababu kaongea vitu vingi, kaongea masuala ya kuumizwa and then kaongea masuala ya kuact, unaigiza una furaha lakini moyoni una machungu. Na unafahamu Nandy amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujisnap akiimba hizo nyimbo za dini, na yeye akasema basi sio kwamba sometimes tunajisnap kwa sababu tunajua sana nyimbo za dini, hapana, ila muda mwingine tunafanya hivyo kwa sababu ni kutafuta faraja ndani ya mioyo yetu.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Na kuna kitu ambacho watu wengi hutumia sana sana mitandao ya kijamii, iwe ni Instagram, wengine hutumia hata Twitter, wengine hutumia hata Facebook kuposti baadhi ya vitu. Labda mtu anaweza kaandika waraka fulani kuhusu kitu fulani, labda maisha yake, lakini katika kile ambacho amekiandika unakuta kwa asilimia kubwa kina ukweli. Wengine hutumia mitandao ya kijamii kuandika mambo yao, pengine kupata faraja, akiangalia zile comments za watu wakiwa wanamjibu zile, kumpa pole au kukubali ambacho amekiandika, wao moyoni usikia furaha. Kwa mfano, kuna wakati Vanessa Mdee aliandika kwamba anapitia wakati mgumu, yupo ndani analia, sijui nini, nakumbuka kipindi kile Vanessa aliandika yale maneno, lakini ilikuwa na ukweli kabisa katika maisha yake, alipitia nyakati ngumu. So watu wengi hutumia mitandao kuandika mambo yao pengine ambayo yanawagusa, yanawaumiza, kutafuta faraja labda kwa watu wengine. Unajua unapoandika ujumbe alafu unapoona watu wengi wanakusupport, wanakupa pole, wengine ukubali ambacho umekiandika, kwako wewe inakupa faraja moyoni. Sasa kwa Nandy, kama unakumbuka vizuri, kuna baada ya Bosi Ruge kufariki, siku kadhaa alitumia Insta story kuandika vitu vingi sana ambavyo alishare na marehemu Ruge, vingi ambavyo wengi walikuwa hawajui kuhusu Ruge. Alitumia Insta story kuandika mambo yale. So amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuandika vitu ambavyo anapitia kwa wakati huo, vina ukweli kwenye maisha yake, lakini pia mara nyingi hutumiaga Insta story kuandika mambo hayo, pengine kwake anakuwa yana uhalisia fulani au yana ukweli kwenye maisha yake. So kuna asilimia kubwa ambacho amekiandika Nandy hapa kina ukweli kabisa, kama alivyosema Chris hapo, unakuta yeye amesema sometimes hutumia labda kuimba nyimbo za dini kujipa faraja. Hiyo ni kweli kabisa. Watu wengi wakiwa katika labda matatizo, katika mitihani fulani, hutumia nyimbo za dini kujipa faraja moyoni na hupata matumaini mapya kwenye maisha yao kwa kile ambacho pengine wanapitia kwa sasa. So kwa Nandy ni pengine kweli kuna asilimia kubwa za kweli anapitia wakati mgumu, ndio maana ameamua kushare kwenye Insta story kuelezea vitu kama hivyo. So inawezekana ni kweli kabisa kipindi hichi kuna mambo ambayo yanamsibu.
Naanza kupata picha kwa sababu utafahamu kuna sehemu hapo kaongea kwamba kuna muda wanaigiza ama ana act kuwa na furaha ili tu kuepusha maswali mengi ambayo atashindwa kuyajibu. Ukiangalia kwenye interviews ambazo Nandy na Billnas wamezifanya hivi karibuni, Utaelewa kwamba kwa kiasi gani pengine Nandy aliingia kwa miguu miwili kipindi ameanza mahusiano na Billnas, na ni mtu ambaye anaonekana kabisa bado anamkubali na kumpenda Billnas, na kuna wengi walikuwa wanamchukulia kama ni mtu pengine alimpenda zaidi Billnas kuliko Billnas alivyompenda yeye. Na hata kwenye interviews ambazo kama umebahatika kuziona interviews ambazo wamefanya wote, unaweza kuwa umegundua hicho kitu, the way anavyoongea Nandy, anavyohadithia kipindi kile alivyokuwa anajisikia, alivyoumia na nini, unaona eh? So pengine kuna maumivu fulani ambayo bado ni ngumu sana kuyasahau, hata kama ataingia kwenye ulimwengu mwingine bado yawezekana akawa anakumbuka yale mambo yaliyopita. Nakumbuka kuna interview ameifanya Clouds, wakawa wanauliza nyinyi na Billnas mmerudiana? Akawa anaendelea na msimamo wake ule ule kwamba hatujarudiana, sisi bado ni marafiki, ni kaka na dada. Wakataka kumshikisha Biblia. Akapewa Biblia aape kama ni kweli umerudiana ama I mean, kama ni kweli haupo na Billnas. Akagoma kushika Biblia kwa sababu unafahamu Biblia ni kitabu kitakatifu, na ukiapa pale kama unadanganya basi lolote bali linaweza likakukuta, au sio? So akakataa kushika Biblia, ila akaweka wazi akasema kwamba tunasema na mioyo yetu, kwa maana kwamba bado pengine kuna vitu ambavyo wanatamani kurejeana ama kurudiana pamoja, lakini bado wanaweka mambo sawa kutaka kujua, je, tunaweza tukaingia tena tusije tukaumizana na vitu vingine kama hivyo. So napata picha ya kwamba kwa sasa hivi mimi kwa haraka haraka nimeufikiria ujumbe huu na lenga vitu vingi sana. Acha maisha yake, lakini inawezekana vile vile maisha ya mapenzi kwa asilimia 99 atakuwa amehusishwa kwenye huu ujumbe. Na kama ni mapenzi aliyomuumiza basi ni Billnas, unaona eh? Na utaelewa tena Billnas Ruge vile vile alikuwa anamlilia kipindi kile baada ya kufariki. Na inaonekana Nandy ni mtu ambaye anapenda sana. Nakumbuka ashaongea hata kwenye interview akasema mimi nikimpenda mtu basi nampenda kweli. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanaume wengi ambao wamekuwa wakiwapenda, mwingine kwa bahati mbaya akafariki, Billnas ndio hivyo alikuja kumuumiza, wakawa kwa bahati mbaya wametengana, lakini sasa hivi wamerudi, wanaonekana kwamba wako fresh, wametoa bugana, kuna maisha fulani wanayaishi, na maisha haya inawezekana ni ya kuigiza kutokana na kile ambacho amekiandika Nandy. Umeona, kwa sababu wanasema kwamba sura inaweza ikachange, kuigiza furaha lakini moyoni hauna hiyo furaha. Ila ukitaka kujua ukweli, sikiliza ama tazama interviews ambazo wamezifanya wote wawili, utaweza kuelewa kwa kiasi gani pengine Nandy bado anampenda Billnas. Na pointi nyingine ya kukataa kushika Biblia kuapa kwamba yeye na Billnas hawajarudiana. Umeona, hiyo nayo inaweza kuwa ni pointi nyingine ya msingi sana.
Usiape, kwamba usiape ovyo ovyo, anasema usipende kuapa hapa.
Sasa kuna shida gani kama hatudate, kama hatuko pamoja yani?
Ah, unajua Biblia tena.
So ndo maana nasema inawezekana kwamba bado wanatamaniana, kwa sababu yeye anasema kwamba tunasema na mioyo yetu.
Hamna shida lakini ya.
Umeona? Kwa hivyo inaonekana bado Billnas hajaondoka kwenye moyo wa Nandy. Alafu Billnas ni kama ukimsoma kwa haraka ni mtu fulani mwenye mapenzi ya kisela, yani hajali hisia za watu. Ndio kitu ambacho pengine kinamtesa sana Nandy.
Yeah, Chris anasema Billnas ajali hisia za watu, unajua zile. Na ukiangalia ujumbe wa Nandy ni kama kweli kuna mengi ameyazungumza ambapo yanalenga mahusiano ya kimapenzi, maisha ya kawaida, lakini pia na furaha moyoni. Na ukiangalia ni kweli pia Nandy amekuwa akishow love sana kwa Billnas. Ni wazi kabisa inaonyesha anamkubali. Na kingine ambacho kipo katika maisha ya kawaida, kwa mfano labda mtu uko na rafiki yako au mpenzi wako, lakini ukawa labda kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram labda umemfollow wewe hapo, lakini yeye kama amekuunfollow, lazima inakuwa kuna baadhi ya watu inakuwa inawaumiza sana. So kwa Nandy yeye amemfollow Billnas, lakini Billnas amemunfollow Nandy. So kama unafahamu mtu anapoamua kukunfollow ni kwamba hapendi pengine kuona mambo yako, hahitaji kuona habari zako, kukufuatilia kupitia akaunti yako ya Instagram. So pengine pia hatuwezi jua, lakini kwa upande mwingine inawezekana kinamuumiza Nandy, kwa nini mimi huyu nimemfollow Instagram lakini yeye ameni unfollow? Kwa nini? Hapendi kuona picha zangu, hapendi kuona habari zangu, nini na posti. So hatuwezi kujua, lakini kuna asilimia fulani za ubinadamu zinakuwepo, pengine zinamuumiza Nandy kwamba hapana bwana, mbona hafanyi sawa, mimi nafanya kila kitu kwake, lakini kwa upande wake yeye aonyeshi yale mapenzi makubwa ambayo mimi nampa. So ndio maana unakuta sometime anashindwa kuzungumza, kumwambia, anaamua basi kushare vitu kama hivyo, pengine kupata hata faraja na vingi ambavyo amezungumza humo. So kunawezekana katika haya yana ukweli kiasi fulani hivi.
Na kingine utakumbuka kwamba Billnas amekuwa ni mtu ambaye anasema kama kuna time Nandy alikuwa anaona kama anamkerakera na anaamua kumblock, yani anamblock kote Instagram, hata mblock WhatsApp na kwenye namba zingine zote za kawaida. So usishangae hata hii furaha ambayo tunaiona wanaionyesha huku nje ni ya kuigiza, lakini wakiwa huko wanajua wenyewe ambavyo wanakaziana. Inawezekana Billnas anamkazia sana Nandy, alafu Nandy ndo basi tena Alishampenda na kumtoa moyoni hawezi, umeona? So inawezekana ikawa hivyo, ni magumu ambayo anayapitia Nandy, na ndio maana anaweza kuandika jumbe kama hizi zenye utata kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.